Hivi kuingia katika uchawi ndio itakuwa njia sahihi kweli ya kujikomboa katika haya mauzauza? Au mjukuu anataka kuongeza idadi ya washirika katika chama chao? Kwa sasa niko njia panda, sijui pa kuelekea wapi. E Mungu nisaidie.
Najua nilifanya makosa makubwa sana kufungua mlango wa kuzimu na nikaacha kuufunga. Sasa naomba mrudi mlipotoka ili muiache dunia katika amani kama ilivyokuwa zamani. Aha, kwa hiyo mnataka shari. Kama hamtaki kurudi kwa hiari yenu, basi mimi nitarudisha kilazima.
Ya jumba lake kaficha uhavi konokono we. Konokono ndani ya jumba lake kaficha uhavi konokono we. We konokono ndani ya jumba lake kaficha uchawi konokono we. We konokono mama o. We konokono we. Longa bigalo.
Mtaalam, kwenye ile idadi uliotupa ya kutafuta wanawake watano watano tushaipata. Kwa hiyo mtaalam, kilichobaki sasa hivi tunahitaji utajiri, tunahitaji kuwa mabilionea, tuwe na magari, majumba. Tumeshachoshwa na haya maisha ya kimaskini mganga, tunateseka sana. Kwa hiyo mganga, tunaomba mtaalamu wetu tuzingatie kwenye swala la utajiri. Tunatamani kweli tuwe watu fulani.
Konokono ndani ya jumba lake kaficha uchawi konokono we. We konokono we. Konokono ndani ya jumba lake kaficha uhavi konokono we. We konokono we. Konokono ndani ya jumba lake kaficha uhavi konokono we. We konokono mama o. Konokono we. Sharti la pili, mnatakiwa hao wanawake mliowapata watano watano, mnatakiwa mlale nao, na mkishalala nao mchukue nywele zao za sehemu za siri mniletee hapa. Hakika mtakuwa watoto wadogo, lakini pesa nyingi, mtakuwa mabilionea na matilionea. Tumeelewana? Konokono ndani ya jumba lake kaficha uchawi konokono we. We konokono we. We konokono mama o.
Shani,
Abe,
nimekuita hapa, kuna kitu kimoja hivi kinanichanganya sana akili yangu.
kitu gani tena?
Najua namfahamu fika mjukuu.
Ndiyo nafahamu.
So dakta. Mjukuu ni mtu ambaye namuona na bi mkubwa wangu mara nyingi nyingi sana. Yaani sio moja, sio mbili, sio tatu wala sio 10. Ni mara nyingi nyingi sana. Alafu sijui na bi mkubwa wangu ana michongo gani, lakini nilibahatika kuongea na mjukuu. Alichokuwa akanijibu, aliniambia yeye na bi mkubwa wangu, yaani yeye na bi mkubwa wangu ndio wanafanya kazi pamoja. Ni kitu ambacho kimenichanganya sana. Ingalikuwa mimi mkubwa wangu namjua vizuri sana. Bi mkubwa wangu hakuwaigi kufanya kazi, ingalikuwa yeye ni kazi za nyumbani. Nje ya hapo mimi ninavyomjua ni mama yangu ni mtu wa kanisa. Sasa sikuelewa alikuwa na maana gani. Ingelikuwa labda mjukuu yeye ni Kristo, ningesema labda basi sawa, aweza kawa anafanya kazi Kanisani sehemu moja, lakini mjukuu ni Muislamu, mama ni Mkristo.
Sasa Dini, wewe hapo usichojua kitu gani? Kwa sababu sifa kuu ya mjukuu ni mchawi, cha kwanza. Kwa hiyo hapo wewe pigia mstari tu kwamba mama yako ni mchawi.
Siamini na sintoweza kuamini. Miaka 800 mama yangu hawezi akawa mchawi. Hawezi akashirikiana na wachawi.
Nakwambia
Ingalikuwa kila ikifika usiku mama huyo huyo ndo anakemea mambo ya wachawi. Kwa hiyo siwezi nikakataa ulichokuwa umeniambia, lakini kwa hilo
hivi wewe ushangai mama yako na yale mablichi kichwani kama Pacome, na kanisani wapi na wapi, si ndio uchawi huo? Kama leo huniamini, basi utaniamini kesho. Mimi nakuacha, niko zangu pale na kunywa maji.
Ah, Tunu, nilikuwa nikutafuta kwa muda mrefu sana ili niweze kukupa maua yako. Nashukuru sana kwa kunipunguzia kazi, maana kwa sasa nimebakisha mbuyu mmoja tu.
Mbona sikuelewi? Unazungumzia nini hapo?
Tunu, kwani unajua ni siri au? Mponda ameniambia kila kitu. Wewe ndio umemsaidia kumtoa kwenye uchawi ili tu mjukuu asimuue.
Aha, kumbe ni hilo. Sijafanya kwa ajili yako Kadidi. Nimefanya ili nimsaidie Mponda atoke kwenye kifo. Alafu pia ni sikufanya bure. Kuna kitu na mimi alinisaidia na ndio maana yeye nikamsaidia.
Sasa Tunu, kumbe una nguvu za kutoa watu uchawi. Kwa nini usimtoe na mjukuu ili na mimi iwe rahisi kupata ninachokitaka?
Kadidi, hilo sio jukumu langu. Hiyo ni kazi yako, na wewe ndio unavita na mjukuu. Inabidi upambane kadri ya uwezo wako ili kupata unachokitaka, sio kwa kunitegemea mimi. Afu hayo mambo mimi hayanihusu na nilishakwambia.
Za saizi
Salama vipi?
safi tu, mzima.
Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Jamani, bora hata tumekutana.
Vipi, kuna nini tena?
Ah, hamna, si unajua mimi nakupendaga tu.
Niambie.
Ah, wapi sasa huku?
Kuna sehemu natoka hivi mara moja, lakini kwa sasa hivi naelekea nyumbani.
Mimi nilikuwa nipo tu nazunguka zunguka hivi. Ila mandhari tumekutana hapa. Sio mbaya nikapajua kwako.
Hamna shida, kwa sababu mimi naelekea nyumbani, tunaweza tukaongozana.
Aya, sawa.
Yeah. Idris na Ntema, ni usiku tena, mawazo hayalali, mapenzi ya kiuma kuliko njaa ya moyo.
Yaje Di?
Kama kawaida niambie.
Shwari. Da. Kikweli yale mazingira bado ni magumu yani kiupande wangu. Yaani mambo bado kabisa yani.
Kivipi yani?
Si wale wale walozi wale wachawi bado wanamsumbua. Yaani bado yani mambo hayajakaa sawa. Hata kule kunaelekeza kule sijafanikiwa kabisa yani.
Sipo sawa. Yaani mimi mwenyewe na vipengele vyangu kama ulivyokuwa navyo wewe. Kwa hiyo nikuombe tu kitu kimoja. Unaweza ukafanya time zako. Pia uniache na mimi mwenyewe na vipengele vyangu.
Karibu.
Tunu, kumbe mjukuu ni ndugu yako?
Hapana, mimi sio ndugu yake na mjukuu, ila mjukuu ni shemeji yangu, amemuoa mdogo wangu.
Bali Sasa unawezaje kukaa naye humu ndani ili hali ya kuwa mjukuu ni mchawi na anafahamika mtaa mzima?
Mimi naweza jinsi ya kuishi naye na ndio maana niko hapa.
Ila kiukweli hapa nilipo nishakosa amani, naogopa.
Inabidi uwe na amani, kwa sababu hata huyo mjukuu akija akikukuta hapa wala hata kusumbua, kwa sababu wewe ni mgeni wangu.
Hapana, mi bora tu niondoke, tutaonana siku nyingine. Mandhari imeshapajua kwako, basi hamna shida.
Sawa, lakini kabla hujaondoka kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Kwa sasa Mkamba ni mchawi. Ndiyo, na mjukuu ndo amemuingiza kwenye uchawi, na nimeamua kukwambia, sio kwamba nataka kukuchonganisha wewe na mdogo wako. Nataka uishi kwa tahadhari, kwa sababu yeye sasa sio mtu wa aina yako.
Basi utakuwa uchawi ni mzuri eti, kwa sababu siku hizi Mkamba ana pesa, yaani anaonekana kabisa ametoboa.
Shani, unajua unanichekesha sana. Uchawi yani unakuwaje mzuri, alafu Mkamba hana pesa, ana nguvu za kichawi na ndio maana anajeuri na anaweza kwenda popote bila kutumia nauli wala nini.
We unataka kuniambia anaruka?
Ndio hivyo.
Mi basi acha tu niende, maana naogopa.
Kijana vipi?
Fresh tu.
Ah, samani, naomba nikuulize.
Bila shaka wewe ulize.
Kuna taarifa nazisikia mtaani kuwa watu wanapotea sana na maiti zao hazionekani. Je, wewe hili swala unalifahamu?
Kwani bro, wewe ni mwandishi wa habari au?
Ah, hapana, mimi sio mwandishi, mimi ni raia wa kawaida tu, lakini nilikuwa naomba kufahamu tu ili kwa ajili ya usalama wangu pia.
Hilo swala mwenyewe nalisikia, ila kama unahitaji taarifa zaidi unaweza ukaenda huku mbele ukapata taarifa zaidi ya hizo ulizozipata hapa.
Samahani kwa kukusumbua.
Yaani watu wengine bwana, ana wanashindwa kuuliza huko pengine hawakuja kuniuliza mimi hapa na mawazo yangu, yani hata sielewi.
Kama unavyoona hapa Daktari Musa ofisini kwangu kuna kila aina za dawa mbalimbali. Kama unasumbuka na changamoto za mitihani ya kichawi na mitihani ya kishetani, unahitaji dawa ya kuvunja maagano ya kichawi na ya kishetani, uwe mtu wa mafanikio. Umekuwa ni mtu mwenye kupambana sana katika maisha, unakuwa sio mtu mwenye kufanikiwa. Unahitaji dawa za kuvunja hayo maagano, basi kwa Dr. Musa zipo. Na kama unahitaji dawa za mivuto ya biashara, upo na mitihani katika biashara unayoifanya, unahitaji cheo kupitia kazi unayoifanya, unahitaji madaraka, Dr. Musa na kila aina za dawa mbalimbali hapa, na dawa za mivuto ya mapenzi na dawa za maradhi mbalimbali. Kama utahitaji pete, pete za bahati, pete original zenye madini original zenye kuendana na nyota yako, na kama unahitaji pete zenye kuendana na ufalme wako, pete za kimajini, pete zinazofanyiwa kafara za wanyama mbalimbali. Na je, unahitaji kujifunza elimu mbalimbali za kiroho na unahitaji kuwasiliana mimi Daktari Musa kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592.